Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaanika safu yake uchaguzi 2025, yateua wabunge viti maalum wawakilishi Bulaya, Matiko, Baba Levo, Kigahe, Mwaifunga sasa Kicheko, Umi, Munde, Mrutu, Kirumbe, Fred Lowassa walambwa fekeo la pili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichofanyika Dodoma jana. Lakini pia wapo Esther Bulaya, Ummy Mwalimu, Baba Levo, Fred Lowassa. Gazeti hili pia limeandika Samia abadili taswira madini, habari katika ukurasa wa 3. Migiro andika rekodi CCM, Kihongosi ateuliwa mwenezi makala kuongoza mkoa wa Arusha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. INEC yajibu upotoshaji, habari katika ukurasa wa 3. Samia atuma pole rambirambi kwa Nyandolwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Pingamizi dhidi ya Mpina uamuzi wiki ijayo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika majina ya walioteuliwa CCM ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Migiro, katibu mkuu mpya CCM. NEC amteua kuchukua mikoba ya Dr. Nchimbi akiwa mwanamke wa kwanza, yateua wagombea ubunge ikiacha maumivu kwa baadhi ya walioshinda kura za maoni. Lowassa, Umi, Ng'enda waachwa, waliokuwa Chadema waula. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika waliotemwa ni Kirumbe, Ng'enda, Ummy Mwalimu, Fred Lowassa. Wateule sekretariat ni Joshua Murumbe, uchumi na fedha Kenan Kihongosi, katibu itikadi uenezi Asha Rose Migiro ni katibu mkuu CCM mpya. Lakini pia gazeti hili limeandika Othman, Zanzibar inahitaji sana mabadiliko, ataja sababu kutaka uraisi ikiwamo usimamizi wa maadili ya utumishi wa umma, utoaji wa haki na mifumo bora ya kidemokrasia. Eleza tofauti yake na Maalim Seif, ajibu madai ya Polepole. Habari katika ukurasa wa 4. Athari za maisha ya ubachela kwenye ndoa, habari katika ukurasa wa 12. Mwenyekiti halmashauri apigwa mapanga aporwa milioni 20, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dede wa zamani jela miaka 20 kwa utakatishaji fedha, habari katika ukurasa wa 5. Hatma ya Mpina yasubiri msajili, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni enzi mpya CCM. Asha Rose Migiro abeba mikoba ya Nchimbi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Sura mpya zilizopenya ubunge ni Paul Makonda, Esther Bulaya, Clayton Revocatus, Baba Levo, Esther Matiko, Daniel Chongolo. Walioacha ni Fred Lowassa, Kilumbe na Ng'enda, Ummy Mwalimu na Samuel Malecela.
Balozi Dr. Migiro amechukua nafasi ya Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa CCM katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Gazeti limeandika saa 2 kikao cha msajili ACT na Mona Lisa sakata la mgombea urais. Alishangilia sana katika uteuzi ule. Baada ya uteuzi wa Mpina, tunashtuka kuona mtu yule yule aliyekuwa anashangilia leo anapinga uteuzi huo. Habari katika ukurasa wa 3. Chauma sasa ni zamu ya vijana kuongoza Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Askofu asisitiza kuliombea taifa. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwenyekiti mtaa mbaroni kwa madai ya kuuza kiwanja. Habari katika ukurasa wa 4. Maisha yalivyo, je, unajua wa kwanza atakuwa wa mwisho? Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wagombea ubunge wawakilishi hadharani, Baba Levo, Ojambi, Kadogosa, Homera, Kinjeketile, Nanauka, Singano, Kasim Mbarawa, Rwakatare, Mahera, Isaya Moses ni miongoni mwa majina mapya yaliyochomoza katika uteuzi wa neki ya CCM uliotangazwa mkoani Dodoma jana. Wengine ni Isa Haji Gavu, Profesa Mbarawa, Sadifa Ayub Mohamed, Mama Salma Kikwete, Dr. Tulia Zungu, Rwekiereza, Kangi Lugola, Abu Juma Nasari, Maria Bulaya, Esther Matiko, Waitara, Msukuma, Lusinde Nape na Dr. Kijaji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Tume ya uchaguzi yaonya upotoshaji. Kailima asema taarifa zilizochapishwa katika mitandao kuwa mfumo unaotumiwa umeunganishwa na NIDA na chama kimoja cha siasa ni uongo. Habari katika ukurasa wa 2. Mavunde awapa maagizo wachimbaji. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika dalili 6 za kugundua ugonjwa wa figo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Dr. Samia aelekeza serikali kugharamia mazishi wachimbaji. Habari katika ukurasa wa 4. Afya akili chanzo cha madeni yasiyolipika vifo. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo likiandika Dr. Asha Rose Migiro katibu mkuu mpya CCM kiongozi katibu mwenezi. Habari katika ukurasa wa 3. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe limeandika panga la uteuzi laliza makada CCM. Halmashauri kuu CCM yafanya maamuzi magumu kwa majimbo kadhaa kwa waliongoza kura za maoni. Ummy Mwalimu, Fred Lowassa, Munde Tambwe, Kilumbe Ng'enda waangukia maumivu, Bulaya, Matiko, Hawa Moifunga, Kunti Majala na Jessica Kishoa waliokuwa Chadema wapata uteuzi wa majimbo CCM. Vigogo kadhaa waponea chupuchupu kuliwa vichwa. Bashe Kitila, Tarimba, Anjera Kairuki, Zungu, Bona Baba Levo wao mambo safi. Bunge lijalo sura mpya. Sasa vita kwa hamia kwenye siku 60 kampeni huku CCM huku vyama vya upinzani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Migiro abeba mikoba ya balozi Nchimbi CCM, Kihongosi achukua nafasi ya makala uenezi CCM, Jokate apisha UVCCM, Mirumbe mchumi mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Rais Samia mteua makala kuwa RC mpya Arusha. Habari katika ukurasa wa 2. Bodi ya bima ya amana yapata mkurugenzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika CCM yamaliza kazi, waiateua watakaosimama majimboni. Viti maalum, Dr. Migiro athibitishwa kuwa katibu mkuu mpya. Habari katika ukurasa wa 2. Polisi yamshikilia mama aliyeua mtoto. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yashauriwa kupandisha kodi kwa vilevi vikali. Habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar Australia kushirikiana sekta ya kilimo. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Biteko aipongeza REA kusambaza umeme vijijini. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika kiungo apeperuka da, wakubwa Simba Yanga waachwa kwenye mataa. Habari katika ukurasa wa pili. 11 ni idadi ya wachezaji wapya ambao Simba na Yanga kila moja imesajili. 4 za moto Misri. Simba imecheza mechi 3 za kirafiki nchini Misri ikimaliza siku 23 kambini. Habari katika ukurasa wa pili. Kilio cha kocha Taifa Stars ikitolewa chane. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili.
Mbadala wa Pama ana balaa. Habari katika ukurasa wa 18. Goikares awekewa mkakati Mondi Zari wao tu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. EPL leo Jumapili ni Fulham dhidi ya Manchester United saa 12:30 jioni Craven Cottage. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars yajivunia mafanikio CHAN, Yanga kuzindua uzi mpya leo, Uganda nayo yaaga CHAN, MC Pilipili nilikata tamaa. Habari katika ukurasa wa 21. Majaliwa alipongeza benchi la ufundi Stars. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.